Shauri la kikatiba lililofunguliwa na mawakili Kulwa William Maduhu, Nashon Nkungu na Paul Kisabo dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali, kamishna jenerali wa jeshi la magereza nchini, mkuu wa gereza la Ukonga Tundu Antipas Lissu na chama cha wanasheria Tanganyika TLS imesikilizwa leo Jumatatu Julai 20 mwaka wa 2026 katika Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala Kuu Dodoma. Kikao cha shauri hilo la kikatiba kimeketi kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam mbele ya jopo la majaji watatu ambao ni Amiri Mruma, Dr. Angelo Rumisha na Dr. Evaristo Longopa, ambapo kupitia shauri hilo waleta maombi ambao wamejitambulisha kuwa ni mawakili wa Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa aliyeko gerezani kutokana na kesi ya uhaini inayomkabili, wamedai kwamba ama wanadai kwamba wanakosa faragha ya kuwasiliana na mteja wao wakienda mahakamani, jambo ambalo linakiuka misingi ya kisheria na kikatiba. Karibu tuungane sote kutazama kile ambacho kimetokea katika kikao hiki ambacho kimeketi mahakamani hapo. Maombi hayo yamesikilizwa na jopo la majaji watatu ambao kama nilivyokuambia ni Mheshimiwa A. Mruma, Dr. A. Rumisha na Dr. E. Longopa. Kiongozi wa jopo hilo ni Mheshimiwa A. Mruma ambaye ndiye amekuwa kiongozi wa jopo la majaji hao watatu. Waleta maombi wote wamefika mahakamani hapo, lakini pia mawakili wao wamefika mahakamani hapo, ambapo jopo la mawakili wao limeongozwa na wakili John Seka akisaidiwa na Edison Kilatu na Selemani Matauka. Lakini pia chama cha mawakili Tanganyika kimewakilishwa na wakili Emmanuel Ukashu. Mkuu wa gereza la Ukonga naye amefika mahakamani hapo ama ameingia mahakamani hapo. Inaelezwa kwamba alikaa nyuma ya mawakili pale. Maandalizi ya majaji kuingia yakawa yamefanyika na yakawa yamechukua muda mrefu kidogo. Wakaingia sasa majaji. Mheshimiwa Lissu inaelezwa kwamba kwa muda fulani alikuwa bado hajaingia. Majaji ni kama wakawa wameshangaa, mbona Tundu Lissu hayupo? Maana hawakumuona kizimbani. Akatoka karani kwenda kuwatafuta magereza kwa sababu hawapo, hawakuwepo kabisa hapo mahakamani kwa muda huo. Walianza kuingia maaskari magereza wa kutosha, wakajipanga. Muda sio mrefu akaingia mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu baada ya kuwa amekwisha kuingia akiwa na kombati yake ya kaki na mifuko yake iliyobeba nyaraka zake. Akazitoa taratibu pale akaweka mezani na majaji wakawa wanateta kidogo. Akasimama wakili wa serikali baada ya jalada kusomwa hapo, akajitambulisha kwa kusema na nukuu, "Naitwa Stanley Kaloka, wakili wa serikali, nitasaidiwa na Francis Wisdom. Mjibu maombi wa nne yupo mbele ya mahakama yenu na interested party yaani TLS wapo pia. Tuko tayari kuendelea na zoezi la dodoso kwa siku ya leo." Wakahojiwa waleta maombi na pande zingine wote wakawa wako tayari. Mheshimiwa Jaji Mruma akasema, sasa fourth respondent usikae kwenye kizimba, ukae huku kawaida, maana hii ni kesi ya kikatiba. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akasema, naomba nikae hapa hapa maana nina meza na nitakaa vizuri nikiwa hapa. Jaji Mruma akasema hakuna shida, kaa hapo hapo. Basi akaitwa mleta maombi wa kwanza ambaye ni Maduhu William aanze kuulizwa maswali ya dodoso na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu.
Jaji akasema ni vema ukaapa kwanza, wewe ni afisa wa mahakama, unajua kuapa. Haya, apa sasa. Wakili Maduhu: nina miaka 36 ya kuzaliwa, Mkristo, na anaapa hapo tena. Mfuatiliaji wetu, ninaomba mufahamu ya kwamba huyu anayekwenda kuhojiwa hapa maswali haya ya dodoso ni wakili miongoni mwa mawakili wa Tundu Antipas Lissu, na anapigwa dodoso kwa sababu wao ndio waliofungua kesi mahakamani juu ya kunyimwa faragha ya mteja wao ambaye ni Tundu Antipas Lissu. Wanalalamika kunyimwa faragha ya mteja wao. Jaji anazungumza. Bwana Tundu Lissu, karibu. Mheshimiwa Tundu Lissu anajibu. Shahidi, naomba nikuulize maswali kuhusu kiapo ulicholeta mahakamani na kesi ulioileta mahakamani dhidi ya sisi walalamikiwa wanne. Waeleze majaji kama hapo ulipo una nakala ya hati ya madai ya kiapo chako. Wakili Maduhu anajibu, vyote ninavyo hapa. Mheshimiwa Lissu anaendelea, je, una nakala ya hati ya viapo kinzani, yani counter affidavit za walalamikiwa wa kwanza hadi wa nne pamoja na interested party? Wakili Maduhu, ninazo hizo nyaraka zote. Mheshimiwa Lissu, tuanze na hati yenu ya madai na kiapo chako katika aya ya kwanza ya originating summons na aya ya pili ya kiapo chako. Angalia, je, kwenye hizo aya umesema wewe ni mmojawapo wa mawakili wangu katika kesi ya jinai iliyopo katika mahakama hii. Umesema wewe na wenzako ni mawakili pia wa kesi yangu iliyopo Kisutu. Wakili Maduhu, ni kweli. Mheshimiwa Lissu, naomba uangalie aya ya 4 ya hati ya kiapo kinzani ya majibu ya wajibu maombi wa kwanza hadi wa tatu, na hicho kiapo kilitolewa na Andrew Shaban, kilitolewa tarehe 9 mwezi wa 4. Huyu Andrew anasema wewe hujawahi kutambulishwa kwake kuwa ni mmoja wa mawakili wangu. Wakili Maduhu, ni kweli huyu Andrew amesema mimi sio wakili wako. Mheshimiwa Lissu, ni kweli au si kweli hii kesi iliyopo mahakama kuu ilianzia mahakama ya Kisutu ambako ilikuwa ni PI? Wakili Maduhu, ni kweli. Mheshimiwa Lissu, na hiyo kesi ilikuwa mbele ya Kiswaga pale Kisutu? Wakili Maduhu, sahihi. Mheshimiwa Lissu, angalia majibu yangu kwenye hili shauri lenu. Kwenye majibu yangu kuna viambatanisho kadhaa. Angalia annexure A2 N2 4R. Umekiona? Wakili Maduhu, nimekiona. Mheshimiwa Lissu, nenda ukurasa wa 19 wa hizo proceedings, angalia waliokuwepo mahakamani tarehe 6 mwezi wa 5. Angalia quorum kuhusu mtuhumiwa. Je, jina la Maduhu lipo? Wakili Maduhu, ni kweli lipo. Anaendelea Mheshimiwa Lissu, nenda kwenye ukurasa wa 27, angalia defense counsels, angalia jina la Kulwa Maduhu na Paul Kisabo kama hayapo. Wakili Maduhu, yapo majina ya hao mawakili. Mheshimiwa Lissu, ukurasa wa 40 kwenye huo mwenendo wa Kisutu, angalia upande wa koramu useme kama Paul Kisabo na Kulwa Maduhu. Wakili Maduhu, wapo wote wawili. Mheshimiwa Lissu, sasa waeleze majaji kama kuna utaratibu wowote wa kisheria wa unaopaswa kufuata kumuona mteja. Wakili Maduhu, hakuna utaratibu wowote wa kisheria zaidi ya kuonesha kitambulisho. Hakuna utaratibu wowote wa kisheria zaidi ya kuonesha kitambulisho tu cha uwakili. Mheshimiwa Lissu, haya maneno ya Bwana Jela kuwa sijakutambulisha ni maneno ya bure tu. Wakili Maduhu, Kabisa, maneno ya bure kabisa. Mheshimiwa Lissu, unazifahamu kanuni za maadili za mawakili? Wakili Maduhu, nazijua ndio. Mheshimiwa Lissu, je, kwa kanuni hizi wakili anaruhusiwa kumuonesha makubaliano yake na mteja mtu anayeitwa Bwana Jela? Wakili Maduhu, duty to confidentiality hairuhusu, kwa hiyo siruhusiwi kabisa kutoa siri za mteja wangu. Mheshimiwa Lissu, sasa unasemaje kuhusu hizi habari za Bwana Jela kuwa sijakutambulisha kwake? Wakili Maduhu, hizo ni kauli za bure kabisa. Mimi silazimiki kufanya hivyo. Nina miaka 6 ya uwakili kwa sasa, huo utaratibu haupo kabisa. Mheshimiwa Lissu, nenda katika ukurasa wa 41 hadi 43 wa proceedings za Kisutu, soma tarehe 16 ya mwezi wa 6, sema kama mahakama ya Kisutu haikuandika malalamiko yangu kuhusu mawakili wangu kunyimwa kuniona. Wakili Maduhu, ni kweli malalamiko yapo. Mheshimiwa Lissu, ni kwamba nilikuwa nazuiwa kuonana na mawakili wangu? Wakili Maduhu, kweli yapo hapa. Mheshimiwa Lissu, kwamba ni kinyume na kanuni za uendeshaji wa magereza. Wakili Maduhu, ni sahihi kabisa, yapo yote kwenye hizi kurasa za mambo ya Kisutu. Mheshimiwa Lissu, pia kuna malalamiko spesifiki kuwa kitendo hicho cha mimi kuninyima nisionane na mawakili wangu ni kinyume na sheria na kanuni za kimataifa. Wakili Maduhu, ni sahihi kabisa. Mheshimiwa Lissu, nikalalamika kuwa naishi na wafungwa waliohukumiwa kifo na natendewa sawa na watu hao. Wakili Maduhu, kweli kabisa ulisema. Mheshimiwa Lissu, baada ya hayo nilisema nitajiwakilisha mwenyewe kwa sababu sitaki mawakili wangu waje kulaumiwa bure. Wakili Maduhu, ni kweli ulisema hivyo na ikawa hivyo. Mheshimiwa Lissu, ulipoamua kujiwakilisha mwenyewe nilisema waendelee kunishauri na kunipa nyaraka wakati kesi inaendelea. Nilisema hivyo? Wakili Maduhu, ni kweli kabisa. Mheshimiwa Lissu, sasa waeleze toka siku hiyo tarehe 16 ya mwezi wa 5 2026 hadi leo nimeendelea 2025 hadi leo mmeendelea kunipa ushauri wa kisheria na kunipa nyaraka gerezani. Wakili Maduhu, ni kweli tumeendelea kufanya kazi hiyo. Mheshimiwa Lissu, je, una kumbukumbu za kilichotokea Mahakama Kuu kuhusu shauri hilo lilipofika Mahakama Kuu? Niliwaeleza waheshimiwa majaji kuwa nina mawakili wanaonisaidia kwa research na ushauri. Wakili Maduhu, ni sahihi ulisema. Mheshimiwa Lissu, naomba nimuonyeshe proceedings za Mahakama Kuu. Tuambie from page number 4 to page number 6, waambie majaji kama huo mwenendo unaonesha niliwaambia majaji wa Mahakama Kuu nina mawakili ambao wananisaidia na nikaomba waingizwe kwenye quorum. Wakili Maduhu, nimeona ndio. Mheshimiwa Lissu, na Katuga alipinga ombi langu hilo. Wakili Maduhu, ni sahihi, naona hapa. Mheshimiwa Lissu, mahakama ikasema hatutawaingiza kwenye quorum, lakini mawakili wako waendelee kukusaidia. Wakili Maduhu, naona iko hapa. Mheshimiwa Lissu, kwa hiyo ni kweli sio tu Kisutu, hata Mahakama Kuu hii inakutambua wewe na wenzako kama mawakili wangu. Wakili Maduhu, ni kweli kabisa. Tunaendelea. Anaendelea Mheshimiwa Lissu, nenda kwenye supplementary affidavit ya wajibu maombi wa tatu ya tarehe 12 ya mwezi wa 5. Anasema kuwa wewe na Paul Kisabo hampo kwenye orodha ya mawakili niliyowasilisha kwake. Wakili Maduhu, ni sahihi. Mheshimiwa Lissu,